Alikuwa anaitwa Musa. Wakati mmoja Musa aliishi katika nyumba ya mfalme, alilelewa kwa nyumba ya mfalme. Na Musa katika nyumba ya mfalme kule Misri walikula vizuri na walifanya yale mambo yanafanywa katika nyumba ya mfalme. Lakini Musa alipokuwa mtu mkubwa akasema ya kwamba mimi afadhali niende kule na watu wa Mungu, niteseke na watu wa Mungu kuliko nifurahie katika nyumba ya mfalme na pombe, wanawake, nyama ni mingi kule, alafu mwishoni niingizwe motoni, nitupwe motoni. Musa alisema afadhali niteseke, kama nikuteseka, wacha niende niteseke na watu wa Mungu, hey, kuliko afurahie furaha kidogo, furaha za wakati mdogo, raha za wakati mdogo, alafu mwisho wake ni majuto na taabu motoni jehanamu. Hapana, watu wa Marsabit, kama ni kuteseka, teseka ndani ya Mungu. Kama ni kuteseka, teseka ndani ya Yesu, kuliko kufurahia katika anasa kwa muda mdogo, mwisho wa kufurahia jehanamu ya moto. Hapana, hapana, jehanamu ni milele na milele. Bwana, itakufaidi namna gani kuishi katika ulimwengu, anasa za dunia, furaha za dunia, kujienjoy na wanawake, kujienjoy na wanaume, dhambi, dhambi, dhambi kila mahali, anasa, alafu mwishoni utupwe motoni. Baada ya kuishi hapa duniani uitupwe motoni milele na milele. Haina faida, haina faida. Afadhali kuamua kumwamini Yesu na kumuita Yesu aokoe maisha yako na kutubu dhambi zako na kuachana na dhambi, ndio Yesu akuokoe.